Leo tunashuhudia baada ya muda mrefu kidogo tuambiwe albamu inakuja, inakuja. Leo tunakuja kuishuhudia hapa. Albamu ina ngoma 18 lakini maproducer 12. Kwa nini Kisimani ina maproducer wengi sana kwa hivi?
Ni kwa sababu mimi hapa kwanza, first of all, na appreciate mziki wa kila mtu, na nimeanza kuifanya hii album nikiwa Marekani, nikarudi Tanzania, nika experience mambo mengi sana. Kwa hiyo it's like kuna sehemu kubwa ya album imefanyika nikiwa nje na nimehama, nimerudi nyumbani, na hapa nimeanza kuendelea kuifanya huku, na kaa kila siku nailisha kwa sababu nataka niifanye huku. So ndio maana unaona ina vitu kama hivyo hapo. Na always utaka kuwa na album nzuri, usijilimit hata siku moja kwenye idadi ya wahusika, kwa sababu wahusika wanapokuwa wengi inamaanisha unaweza ukatoa kitu cha utofauti zaidi. Yeah.
Katika ngoma yako ambayo imetoka hivi karibuni ikiendana sanjari kabisa na albamu yako ni ngoma ya Bakora. Kwa mtu ambaye tafsiri ya haraka anafikiria Bakora ni kitu fulani kinachochapwa hivi, lakini kwenye video tumeona madadas na wengine walikuwa wakipostiwa. Bakora ulikuwa unakusudia nini hasa?
Mimi ni msanii wa hip hop na sometimes natoa statement ambayo ina maana zaidi ya moja. Bakora inaweza kuwa na maana nyingi. Kwa hiyo nitegemea utakavyoelewa wewe ndio hivyo hivyo. Sababu bakora, kusika mtu anakuambia amekuchapa bakora, maana yake amekuonyesha amestunt. Unaonekana anasema stunting kwamba anakuonyesha kwamba yeye ana hela zaidi ya wewe, yuko katika level ya juu, yuko matawi ya juu kuliko wewe. Hiyo ni
Au ulikuwa unajitetea haraka haraka BASATA? Maana juzi umetafsiri banana maana tatu.
banana ina maana nne. Ni ukweli, ni nne.
Kwa hiyo leo umeamua kujitetea haraka kabla ngoma yako haijafungiwa.
Hawezi, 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 hawezi. Hata wakifungia watakuwa wanapoteza muda kwa sababu it's like msanii wa hip hop, msanii wowote, sanaa haina mipaka. Unaona? Lakini sasa ukiiwekea mipaka ndio hapo unapoanza kuiharibu sanaa, inakuwa kitu kingine. Sanaa haina mipaka.
Tunaogopa sasa hivi ngoma zetu kutoa majina ya ngoma pamoja kwa sababu tunahofia kufungiwa. Sasa hivi msanii ana uwezo wa kwenda Kenya, Uganda kuachia video yake. Unaiona wapi tasnia ya muziki Tanzania kwa kitendo hicho?
Mimi sidhani kama kuna mtu anaogopa hilo swala. Hii kitu kikitokea kimetokea. Kikitokea kwa sababu umefanya makosa kweli kutokana na sheria na kanuni na vitu kama hivyo hapo. Of course umekosea, lazima ujirekebishe, lakini sidhani kama kuna mtu anakaa chini anaogopa kutoa nyimbo kwa sababu ya hilo swala. Mimi binafsi siogopi chochote, ninafanya chochote ninachotoka moyoni mwangu kama sanaa yangu, kama nimejisikia kufanya hivyo, big it! And then baada ya kufanya hivyo, kama wao wataona nimekosea wataamua wao. Kama mimi nitaona bado sijakosea nitakubali. Kama nikiona nimekosea nitakubali. So
Katika ngoma zako zote 18, ngoma ipi ambayo ukisikiza unasema that is me, that is Wakazi kutoka ukoo?
mimi nazipenda zote. Labda naweza sema ngoma ambayo ina nini, labda naweza sema kitu kama hapa Wakazi tu, au nyimbo ambayo inaitwa Nimetekwa.
Umetisha.
Pamoja.